Naelekea Mama Jeni ana hamu sana ya kumwona mama yangu, maana namsikia sasa anavyomkumbushia baba kuhusu ile safari. Mimi namuonea tu mama huruma. Sijui kama ameshapata huyo mtu ambaye atasimama badala yake. Ni kazi ngumu sana hiyo ambayo, na huyo mtu naye aweze kuwa ni mtu mwaminifu. Sijui hata itakuwaje. Da, na sijampigia mama nimsikie anasemaje bado. Da.
Vipi mdogo wangu Derek? Unajisikiaje kwenye safari ya kwenda kumuona mama? Naona safari inakaribia, maana nasikia baba na mama wanaelezana inaweza ikawa Jumamosi au Jumapili. Kwa sababu bado hawajampigia bado waone kama atakuwepo nyumbani. Unajisikiaje? Nadhani utakuwa umemisi sana. Yaani, mimi nina hamu kweli kweli, yaani utafikiri ndio mama yangu. Vipi wewe unajisikiaje?
Kiusema kweli najisikia sana furaha dada Jeni. Kwa sababu sijamuona mama siku nyingi sana. Kwa hiyo hata mimi nina hamu kweli ya kwenda kumuona. Kwa hiyo lazima nijisikie furaha. Nadhani wewe una hamu ya kwenda kumuona kwa sababu unatamani kumjua mama yangu labda ni mama wa namna gani, na unakwenda kumuona kwa mara ya kwanza. Ndio maana una furaha sana.
Yaani mdogo wangu, umejuaje? Yaani hamu nilokuwa nazo sio ya nchi hii. Yaani natamani kweli kumfahamu mama yako. Yaani nitafurahi sana kweli nikishamuona. Yaani sijui nimwandalie kitu gani nimpelekee na mimi. Maana mama naona sasa anaanza kufanya mipango yake, aandae sijui kitu gani mwenyewe anataka kumpelekea. Hata mimi pia natamani kienda nisiende mikono mitupu. Yaani najisikia furaha sana kwa kweli.
Nakuelewa kabisa dada Jeni unachomaanisha, lakini mbona mnaanza kujichosha mnajiuliza ni kitu gani mumpelekee mama yangu eh? Mimi mama yangu ni mama wa kawaida sana, hana mambo makuu kabisa. Chochote mtakachopata mtaweza tu kwenda nacho. Pia mnaweza kwenda pia hivyo hivyo, sio mbaya kwa sababu ndio mara ya kwanza mnakwenda kumuona. Msijichoshe sana katika kujiuliza, si nimpelekee nini, si nimpelekee kile, hapana. Mimi mama yangu ni mama mwenye roho ya kawaida sana, ataridhika tu na chochote kile ambacho mtampa jamani. Hakuna shida mbona.
Wewe mdogo wangu, achana na hizo habari bwana. Tunawezaje kwenda mikono mitupu eh? Sisi ni familia ambayo tuna roho nzuri sana, tuna upendo. Kwa hiyo lazima tuende na chochote. Kwa hiyo usijali kabisa kuhusu hilo. Sawa?
Basi sawa dada, hakuna shida. Mi siwezi kupinga chochote kuhusu hilo. Mtaona tu nyie kitu ambacho mtaona kwenu kinafaa kumpelekea. Mimi nitakuwa tu kawaida, sina shida kabisa. Yaani hizo safari zinavyopangwa humu ndani, si mchezo. Maana huyo mama Derrick sio atakuwa ni mama wa aina gani. Kila mtu anamuongelea, kila kukicha mama Derrick, mama Derrick. Yaani na mimi natamani basi nikamuone, sijui itakuwaje. Au sijui na mimi watanichukua, sijui wataniacha, maana nitaishia tu kuambiwa, oh, baki ulinde nyumba, oh, au nitazolewa zolewa tu. Twende, hata siwezi kujua ni siku gani ambayo wanaenda. Da. Ila natamani kweli nimjue huyo mama Derrick. Sio kwa mbwembwe hizo wanazomsifia jamani. Itakuwa ni mama mzuri sana. Maana hata Derrick mwenyewe ni kijana mzuri sana. Nimetokea kumpenda sana. Ila humu ndani mimi nahisi tu ni wanafiki, wanataka tu kujua anaishi maisha gani basi. Yaani wanajipendekeza hatari. Si mchezo. Mimi yangu macho nisubirie nione itakalojiri. Yaani afadhali tu jamani, maana nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Kumbe Kidawa ameshafanikiwa kumpata yule mama, na yule mama yuko tayari kufanya kazi na sisi. Yaani nimeshukuru sana kwa kweli, nilikuwa nimeanza kuchanganyikiwa kwa sababu mama Jeni ameanza kunikumbusha kuhusu ile safari. Nikawa siwezi kumpa jibu la moja kwa moja kama tutaenda Jumamosi au la. Inabidi tu nimzugishe, ngoja nimuulize kama mama Derrick atakuwepo nyumbani. Kumbe tu ilikuwa ni mipango yangu niweze kujua Kidawa ameishia wapi na yule mama. Da. Sasa maisha ya kufojifoji ni maisha mabaya sana. Yanakufanya mtu unakuwa na stress nyingi da. Na imani huyo mama ataweza kutusaidia vizuri katika siku zote ambazo tutamuhitaji. Kwa kweli hili ni janga kubwa sana da.
Kwa kweli nimefurahi sana kuongea na yule mama. Anaonekana ni mama mcheshi, mchangamfu sana na nadhani anaweza sana ile kazi. Kwa sababu katika hii kazi hahitaji mama ambaye ni mpole mpole amezubaazubaa kama mimi, hapana. Anahitaji mama aliyechangamka kama yeye. Mimi naamini ataifanya ile kazi vizuri tu. Mimi nimempenda kwa kweli. Japo mcharuko wake sijui, lakini mimi naamini atafanya kazi vizuri. Na imani naye kubwa kabisa. Nadhani atanisaidia kutatua tatizo langu. Angalau sasa nipumue jamani, maana nilikuwa nawaza sielewi pa kuanzia. Namshukuru sana Maria rafiki yangu. Isingekuwa Maria, sijui ningempata wapi huyu mama da. Naamini atanisaidia vizuri tu na kila kitu kitaenda sawa kama tulivyopanga. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Japo tupo katika hili swala tunadanganya, lakini Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie na unisamehe.
Yaani siamini eti kama nimepata dili kubwa la kazi namna hii eti. Yaani shilingi 40,000 kwa siku aisee, nashukuru sana kwa kweli. Kwa sababu nilikuwa sijapata kazi siku nyingi sana. Mimi mama wa Kiarusha nahangaika tu mjini hapa. Ehe, yaani nilijua kweli kuvihangaisha vile vidada. Nimevitetemesha kweli vikakubali kunipa 40,000. Kila nitakapofanya kazi wananipa 40,000. Aisee, kweli kuishi mjini hapo unaishi tu kiujanja ujanja. Nimevifanya vinione kwamba niko busy sana na kazi zangu. Kumbe hata sina kazi mjini hapa nahangaika tu. Sijavuta madili haya ya pesa siku nyingi sana. Haki ya Mungu nimefurahi sana na hili dili. Mimi naamini hii kazi nitaiweza tu vizuri. Mimi niko vizuri mbona? He. Nitawafanyia tu vizuri, yaani siku nyingine waniite tena. Yaani haki ya Mungu, niko nazurura tu mjini hapa bila kazi. Hatimaye nimepata dili kubwa sana. Hela yangu hiyo ni naenda kuifanyia mambo ya maana sana. Da, nashukuru sana kwa hili dili jamani, vile vidada. Hebu patia picha nikipata tena dili lingine la namna hii. Nikawatajia tena kiasi hicho cha pesa na wakakubaliana. Sitajiona tajiri kwa siku moja, haki ya Mungu. Yaani natamani lije lingine limiminike kama hilo. Niweze kujaza pesa kwa siku eti. Yaani nitajiona tajiri wa siku moja jamani. Haya maisha kweli ni ujanja tu wa kuhangaika hangaika. Na ukiongea ongea vizuri na watu, ukiongea ongea sana unaonekana unajua kupiga kasi. Ukizubazuba mjini hapa unabaki hola eti. Aha.
Hivi mama, umeshapanga ni kitu gani ambacho utampelekea Mama Derrick? Eh? Ni kitu gani sasa umeshaandaa? Kama hujamaliza uniambie tuweze kuandaa wote. Utampelekea nini na nini sasa? Jennifer, na wewe naelekea ni jinsi gani ulivyo na hamu ya kwenda kumwona Mama Derrick, si ndio? Usijali kuhusu maandalizi yangu, mimi nitafanya tu taratibu. Alafu vitu ambavyo mimi nampelekea nachukua tu humu ndani kama vyakula, nitamchukua mchele ambao upo ndani, tuna maharage. Kwa hiyo nitakuwa nampunguzia tu ndani. Nitaangalia na nguo zangu ambazo sasa hivi sizivai, lakini zile ambazo bado ni nzuri. Nitampelekea, nina nguo nyingi sana, sijagawa nguo siku nyingi sana mwanangu. Kwa hiyo inabidi nimpelekee, nimgaie, nahisi atakuwa anahitaji. Pia nitampelekea na kiasi chochote cha fedha ambacho nitakuwa nimekiandaa mwanangu. Hakuna cha zaidi kabisa cha kuandaa mbona. Wewe usijali. Kwa hiyo na wewe unatamani umpelekee nini mwanangu? Mama, mimi nadhani nitampelekea zile kanga na vitenge nilizozawadiwa kwenye sherehe yangu. Sherehe yangu ile ya form 4 ile nilipewa vitu vingi sana mama. Vile vitenge, kanga, na mimi si unajua siwezi kuzivaa zote. Alafu mimi bado binti, siwezi kuanza kuvaa hizo vitu. Niligawa tu kiasi, ila hivyo vilivyobaki nitampelekea Mama Derrick, nadhani atafurahi sana. Nadhani vile vitenge ataweza akashona nguo za kanisani, za kuvalia wapi, na zile kanga atajifunga, maana nadhani atakuwa ni mama, si ndio mama? Au unaonaje mama, nimefanya jambo la maana au nitakuwa nimefanya vibaya kugawa zawadi nilizopewa? Mwanangu, hakuna shida kuhusu hilo, hakuna jambo baya kabisa. Kama umeamua kumpa, ni wewe tu umeamua kutoa kwa moyo wako safi. Hakuna jambo baya kabisa hapo, wala hakuna kitakachoharibika. Ili mradi tu usiwe umelazimishwa, lakini kama umeamua kutoa mwenyewe moyoni mama, hakuna shida, wewe mpelekee tu mwanangu. Nadhani atafurahi sana, atakupenda kwa kweli. Sawa basi mama, acha mimi nikazipaki kabisa kwenye box nizifunge vizuri. Maana nikizipeleka sitaki ajue nini kilichomo ndani. Akifika akifungua ndo ataona ni vitu vizuri vipya nini. Maana hazijatumika kabisa. Yaani huyo mama Jeni na mwanae, mimi nahisi ni unafiki tu uliowajaa moyoni. Wanataka kagae nguo ambazo hawavai, mara si vitenge sijui kanga walipewa zawadi kwa watu wengine wa mbali. Na mimi niko hapa hapa siku zote maisha yangu. Sijaipewa hata nguo ambayo haivaliki au sijui imekuwa ndogo kwa huyo mama, hajawahi hata kunipa, na anasema hajagawa nguo siku nyingi. Si angenipa tu mimi jamani, mbona watu wanakuwa wachoyo eh? Mimi nawafanyia kazi hapa kila siku, lakini hawajawahi kunipa hata nguo jamani, sio vizuri. Huyo Jeni naye si angenipa tu hizo kanga na vitenge hata moja moja, kama yeye hazitumii, mimi ningeshindia hapa nyumbani. Mimi nahisi ni watu wanafiki tu wanaenda kuwapa watu wa mbali. Ila ngoja mimi niache kutamani vitu vya watu. Sijapewa naanza kulalamika. Hebu nikae kimya. Wakinilipa mshahara wangu tu unanitosha hivyo hivyo. Nitafanyaje sasa? Mimi hawajaniona, wameona wa mbali.